Jiombea, niko hivi kwa meza, nimeona Babu Owino amekuja, but amekuja na ananionyesha na mkata makucha. Nikakata makucha, nikakata makucha, nikamshika mkono, nikamwambia wewe ndio unaenda kuwa governor. Nikuangalia hivi nikaona nani? Mheshimiwa Sifuna anamsukuma hivi na yeye anamfuata nyuma. Na waomba kwa jina la Yesu Kristo, Babu Owino atakuwa siku moja governor wa Nairobi. Lakini bado mpaka nitamshika mkono hivi na weke jiwe hapa, ndio Mungu ataikamilisha maono. Na Mungu akanionyesha kile nitafanya kwake. Utakuwa na kama hutakuja na ukue, utapata shida, watakuimpeach tena. Hautaka tena, watakufungulia kesi mbaya yenye hata utashindwa ukiwa lawyer. Nakwambia kama tu sitamkata makucha, akiingia ataingia na makucha. Hiyo makucha ndiyo itamgwara yeye mwenyewe. Hiyo ndiyo inaitwa maono ya uongozi. Mwambie Babu Owino namtaka hapa akuje nimuombe. Na Mungu akanionyesha aunge Kalonzo Musyoka mkono na asimuache. Na akimwacha hiyo ni shauri yake. Jehova tukuze. Dada sema amen. Ndugu yangu sema amen. Siko kwa siasa, mimi niko kwa kusuluhisha nchi ili taifa la Mungu liwe na amani. Jehova tukuzwe. Na nasema maono si ya saizi, inayokuja mbele. Jehova tukuzwe. Yeah. Bado tunaombea rais wetu Ruto. Mungu ampe nguvu na ampe hekima na maarifa. Ezekieli 16. Unajua kuna watu Mungu anaweza kutuma kwao na kuna wengine hata mtu Mungu hawezi waona, hawezi ongea. Sababu nasikia Roho Mungu akisema hapo nyuma na nabii anaona mambo yao na yangu. Unataka kuwa governor? Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ijulishe Yerusalemu. Huu ndio ujumbe Mungu amenipa juu ya hii serikali, ya wale ambao wanataka Mungu awatende mema. Nisikilize hata wewe uliye hapa. Ijulishe Yerusalemu kuhusu mwenendo wake wa machukizo, useme hili ndilo Bwana Mwenyezi analoambia Yerusalemu. Wewe asili yako na kuzaliwa kwako ni katika nchi ya Kanaani. Baba yako alikuwa Mwamori. Baba yako alikuwa nani? Jameni, ongea. Baba yako alikuwa nani? Baba yako alikuwa Mwamori. Na kinionyesha ni sawa niseme, na mimi sina uhusiano na mtu, hata sina namba ya Babu Owino, lakini nasema Babu Owino akuje nimkate makucha na nimuoshe miguu zake kuanzia hapa, nioshe miguu zake kuanzia hapa. Naamini na Sifuna amshike nyuma. Baada ya miaka, nawaambia kizazi kinafungwa na Mheshimiwa Kalonzo. Baada ya miaka mbele, kati yao utamkuta, nasema ukweli wa Mungu. Jehova tukuze. Babu Owino Mungu anamfanya governor na anamfanya mbele.